Waheshimiwa mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, ninaomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana leo katika tukio hili muhimu la uzinduzi wa Baraza la Madiwani 2025-2030. Pili, ninaomba nichukue fursa hii kwa kuongeza kwa kuchaguliwa na wananchi wa kata zenu, wengine kwa kipindi cha kwanza na wengine kwa vipindi tofauti tofauti. Hii ni ishara kuwa wananchi wa Missenyi wana imani na matarajio makubwa juu yenu. Waheshimiwa wageni waalikwa na wajumbe, vile vile ningependa niwashukuru wale waheshimiwa madiwani wawili ambao tumegombea pamoja kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti, Mheshimiwa Jamali Mlengwa kutoka kata Nsunga na Mheshimiwa Regina Rwamuranga kutoka kata Buyanga. Vile vile napenda nipongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuchaguliwa kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine. Aidha, nampongeza Mheshimiwa Florence Kyombo, mbunge wa jimbo la Missenyi, kwa kuchaguliwa na wananchi kwa kipindi cha pili. Matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 29 Oktoba 2025 uliakisi wananchi kuzielewa sera zilizomo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020, 2025, 2030. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, ninaomba nitumie fursa hii kutoa mwelekeo wangu nikiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kipindi cha miaka mitano ijayo 2025-2030. Katika kipindi hicho, kwa kushirikiana nanyi wajumbe wa baraza la watendaji wa halmashauri, serikali ya wilaya na mkoa, pamoja na wananchi wote wa wilaya ya Missenyi, tutapanga mipango yetu kwa kujifungamanisha na hotuba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati uzinduzi wa Bunge la 13 Novemba 2025, ilani ya CCM 2025-2030 na mwongozo wa dira ya maendeleo ya taifa 2025-2050. Kwa kuzingatia miongozo hiyo, baraza letu litatekeleza shughuli zake kwa kuhakikisha maeneo yafuatayo yanaleta tija kwa taifa na kwa ujumla, ambayo ni, ndugu wajumbe, naenda haraka kwa sababu najua mmechoka: ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya ya upotevu. Kwa hapa ndio maana nimemwalika mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Tegamaisho aje awe shahidi kwamba mapato yako juu. Lakini kwa uzuri kuna formula tulipewa na Waingereza, wanasema income is always progressive by 21%. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Tegamaisho ameacha 9.9 bilioni, tunategemea mwaka kesho tuongeze asilimia 21. Tukienda na hilo peke yake tuna mafanikio. Utekelezaji wa majukumu yetu yote umejengwa juu ya msingi mmoja, mapato ya halmashauri. Tunaanza kipindi hiki tukiwa na dhamira mpya ya kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato kwa kutumia TEHAMA, kupunguza mianya ya upotevu wa mapato, kupunguza mianya ya upotevu wa mapato na kuongeza uwajibikaji kwa watendaji. Baraza hili litasimamia kikamilifu matumizi sahihi ya fedha
Jamani, tusikilizane, tumsikilize mwenyekiti.
ili kila shilingi itakayokusanywa ichangie maendeleo ya wananchi. Waheshimiwa wajumbe, mimi waga sisemi nitafanya, waga nasema nilifanya. Kwenye kata yetu ya Bwanja watumishi wapo, tukipokea mradi wa serikali tukiutekeleza tukamaliza, waga tunabakiza change. Na nipende kutoa mfano, mwaka 2017 tulipokea shilingi milioni 160, tukapewa mradi pale shule ya msingi Mganabi, tukabakiza milioni 63 baada ya kukamilisha mradi. Taarifa hii ni sahihi kwa sababu ilisomwa mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2018, na miradi yote iliyofuata tumeendelea kubakiza change. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni diwani wa kata 20, sio Bwanja peke yake. Nitahakikisha utaratibu huu unahamia kata zote, tukifanya miradi tunabakiza change. Waheshimiwa wajumbe, naomba tuendelee. Waheshimiwa wajumbe, kwenye kipengele hiki ndio kuna falsafa yangu. Waheshimiwa madiwani walikuwa wanasema Phocas anafaa kuwa mwenyekiti wetu, lakini tatizo lake ananyoka sana. Na kwa hapa ndio itabidi ninyooke kusudi tuhakikishe mambo yanaenda vizuri. Ndugu zangu madiwani, tuna utaratibu wa kusoma taarifa za utekelezaji wa miradi kwenye kata zetu. Ukileta taarifa ambayo haionyeshi makusanyo ya mapato kwenye kata yako, nitamwambia aliyeipokea aiweke anapojua, hatutaisoma.
Tunahitaji kila taarifa ionyeshe umeweka juhudi gani kuhakikisha tumepata pesa kwenye kata yako. Miradi mingine ya maendeleo tutakayoifanya mikubwa na midogo katika miaka 5 ijayo, tutawekeza nguvu katika miradi ya kimkakati, mfano ujenzi wa stendi na shopping mall Mtukura. Miradi mingine Mheshimiwa Mkurugenzi ameitaja, sina sababu ya kuirudia. Kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, hii ni nguzo ya uchumi wa wanamisenyi. Wilaya yetu ina ardhi yenye rutuba, mifugo mingi na mito ambayo inaweza kutumika katika shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Lengo letu ni kuitumia sekta hii kama kichocheo kwa ajira kwa vijana, na tunakusudia kuongeza uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula, kuboresha masoko ya thamani ya mazao, kudhibiti migogoro ya wafugaji na wakulima, kukuza ufugaji wa samaki kwa kuanzisha ujenzi wa mabwawa ya kisasa na kuifanya Missenyi ijulikane kama kitovu cha uzalishaji ndani na nje ya mkoa wa Kagera. Sekta ya utalii. Wilaya yetu inayo ardhi yenye rutuba, mifugo mingi na mito ambayo inaweza kutumika katika shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji. Tutapiga hatua katika kutangaza vivutio vyetu ikiwemo mandhari asili, tamaduni za Kagera na maeneo ya kihistoria na utalii wa vita vya Kagera. Pamoja na hayo, tutaendelea kulinda misitu, vyanzo vya maji na kupambana na uharibifu wa mazingira kwa kupanda miti ili kuhakikisha tunarithisha vizazi vijavyo. Aidha, tutaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, mfuko 10%. Halmashauri itaendelea kusimamia kwa uadilifu utoaji wa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii lazima iwe na matokeo yanayoonekana, biashara zinazokuwa, familia zinazoinuka na ajira mpya zinazoibuka. Kwenye kitengo hiki kuna tetesi sijapata uhakika nazo. Naomba wanaokuja kuchukua mikopo kama kuna tetesi wanione mara moja, hizo tetesi tuzifanyie kazi. Teknolojia ya habari na mawasiliano, kizazi cha kidigitali. Tunatambua kuwa dunia ya leo inategemea mtandao. Missenyi hatutaki kuwa nyuma. Tutawekeza katika mafunzo ya tehama kwa vijana, elimu ya afya, maji na miundombinu. Sekta hizi ni uti wa mgongo kwa maisha ya wananchi wa rika zote. Kwa pamoja tutaendelea kusimamia ujenzi na ukamilishaji wa madarasa, matundu ya vyoo, mabweni na nyumba za watumishi. Kwenye mabweni lazima niliongee kwa sababu nalijua vizuri. Sisi Gwanja tumejenga bweni la wasichana, wamekaa mle miezi 9 na wasichana ndio wameongoza kwa kupata division 1 wakiwa wawili, wavulana walikuja division 2. Kwa hiyo bweni lina faida. Lakini vile vile tumezoea kupeleka wasichana mmoja au wawili au watatu kila mwaka, na tukipata watatu tunamshukuru Mungu kwa kwenda kusali. Lakini baada ya bweni mwaka huu tumepeleka wasichana 20 A level. Kwa hiyo swala hili nitaliwekea mkazo kwa sababu tulikopita huku tulikuwa na mkazo wa kujenga maabara. Sasa tunaenda kuweka mkazo kwenye kujenga mabweni. Lakini kitu ambacho nitakisisitiza kwa ndugu zangu madiwani, tutatumia mfumo wa opportunities and obstacles to development. Unataka bweni, hebu anzisha msingi, tukiuona uvutie serikali kuja kuunga mkono. Mimi mkurugenzi alikuta nimeshaezeka. Kwa hiyo utapenda tufanye hivyo. Wito kwa waheshimiwa madiwani. Waheshimiwa madiwani, tumepokea heshima kubwa, lakini pia wajibu mzito. Tukiwa wawakilishi wa wananchi, tunapaswa kufanya kazi kwa umoja, uwazi na maamuzi yetu kuzingatia maslahi mapana ya wilaya yetu. Tuwe mfano wa uadilifu, koma, nidhamu, koma, na utumishi uliotukuka kwa wananchi, full stop. Ni wasihi tujiepushe na migogoro baina yetu wakati wote na kuwatumikia wananchi. Kabla ya hitimisho, waheshimiwa wajumbe, nimemwalika mwenyekiti mstaafu Tegamaisho, lakini tuna mbunge Mheshimiwa Kyombo amesema wamesoma wote pale Iyungo. Sasa wakati wanahitimu kidato cha 4, mimi ndio niliwapigia disco. Hitimisho, nina imani kwamba tukisimamia pamoja, tukiongozwa na dira ya serikali yetu ya awamu ya 6 kipindi cha pili, Missenyi ya mwaka 2030 itakuwa wilaya yenye uchumi imara, vijana wajitengenezea ajira na wananchi wanaofurahia maendeleo ya kweli.
Mheshimiwa mwenyekiti mstaafu kuwepo, wageni nilikuwa nawaambia kwamba wakati namaliza form 4 Yugo nilikupigia disco. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Missenyi na Mungu ibariki